Tumpigie baba yao makofi. Your Excellency, kuna vijana walitoka sehemu za Olchoro ambaye anaongozwa na kijana ambaye anaitwa Mbatia. Simama tu Mbatia, utupungie mkono. Mbatia anataka kusimama MCA pande hiyo ya Endonelengisi Mwada. Asante sana. Basi kwa ufupi, kwanza nachukua fursa hii kushukuru kanisa kwa kuturuhusu tuje tushiriki pamoja nanyi. Baba Kasisi, tunasema asante sana. Sisi kuwa hapa tumebarikiwa na neno la Mungu na tumesikia uwepo wa Bwana hapa, na pia mimi najiunga na wenzangu ambao wamepongeza kanisa hili kwa maendeleo, japo mnataka kwenda mbele kimaendeleo na tutakuwa pamoja nanyi, lakini tunasema pongezi. Niseme Baba Kasisi, tumesikia yale ambayo umetaja. Kwanza umetaja suala la ardhi la kanisa letu la AIC Kimana, na ningependa kusema hivi kama mmoja wa viongozi wa kaunti hii, ardhi ni la kanisa la AIC. There is no dispute about it. Lililofanyika ni kwamba kuna shirika la NGO ambayo imekuja kutengeneza maktaba, na hiyo maktaba pia ni sehemu ya kanisa. Labda kama kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, hiyo tutanyorosha, lakini hata hiyo maktaba pia kanisa itumie, kwa sababu ni mali pia ya kanisa, kwa sababu ni mradi ama ni maendeleo ya umma. La pili ni kuhusiana basi na kijana ambaye, wale kijana umezungumza juu ya kijana, wewe ni rafiki yangu, tunatembea na hiyo tutasemezana, kwa sababu vile umeomba hiyo haitaenda bure, lakini sisi na yeye tutaongea huko nje tukipangana. La mwisho niseme asante sana kwa watu wa Isinet. Mimi kuwa hapa ni kwa sababu ya support yenu, na tutaendelea kufanya kazi. Mnaona dispensary yenu ya Kalesirwa imemalizika. Mnaona miradi ambayo inaendelea ya extension ya water canals sehemu hii kwa sababu ya serikali yetu. Wiki ijayo tutaanza mpango wa kuimarisha mabarabara zetu, barabara kilomita 722 tutatengeneza kote katika kaunti yetu. Kwa hivyo ni nafasi ya kufanya kazi, na mimi niseme asante sana kwa support ambayo mmetupa. La mwisho niseme pia leo tuko na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu amekuwa rafiki wetu. Sisi kuwa uongozi hapa, mimi na Gavana Lenku, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ametembea pamoja na sisi. Sijameni, tumpigie tena makofi. Na mshahara ambayo tutamlipa na maono yake ya 2027 kuwa rais wa nchi hii. Wangapi wa kaunti yetu wanasema Kalonzo ametosha rais wetu? Mimi Moshisho, mimi niko na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tutatembea pamoja na yeye katika safari hii. Na Gen Zs wako wapi? Your Excellency, vijana wa kaunti yetu waliniambia meza yeyote ambayo vijana Gen Z wako, hiyo meza tunafunja. Na mimi nilikuwa nawaambia kujeni kwanza, kwa sababu meza ya Moshisho ni meza ambayo Gen Zs wako ndani. Na mimi nimeshatangaza kwamba ninapochukua gavana wa kaunti ya Kajiado, naibu yangu ni Nyangulo, ni Gen Zs. Kwa hivyo Your Excellency, kuanzia kaunti ya Kajiado sisi tumeweka mpango ya vijana proper, tukisonga mbele huko ukiwa rais wa nchi hii, na tutasimama na wewe, tutatembea pamoja na wewe. Kwa hivyo nichukue fursa hii Kuwakaribisha wageni wote, asanteni kwa kuja kuabudu nasi. Na kwa nafasi hii ningependa kumkaribisha SG wetu Mheshimiwa Kioni aweze kuzungumza na atuletee Eugene Wamalwa, na baada ya Eugene Wamalwa atuletee basi Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana SG.
Haya, Bwana Yesu asifiwe kanisa.